Naitwa Mohamed Mgandi, ni team manager wa Tanzanite Sports Club iliyopo mjini Korogwe. Awali napenda kumshukuru mkurugenzi wetu Abdul Msofe, ametuletea vitu muhimu kama mnavyoona, ndugu watu wa Korogwe. Kuna process zetu za michezo, lakini pamoja na hivyo pia kuna taasisi ameweka ambayo tunapambana nayo kwa ajili ya kuzalisha vitu tofauti tofauti, kuendeleza na michezo, sekta ya michezo. Kama unavyoona uhalisia wa hapa ni shamba kubwa ile ambapo kuna kila kitu ameweka kwa ajili ya kuendeleza ishu za michezo na mambo mengine. Pia nashukuru sana kwa ujio wake kwa watu wa Korogwe. Pia kuna maendeleo ambayo yanafanywa kuhusu swala la michezo. Kuna uwanja wa mpira na kufungua akademiki ya shule na vipaji, kuongoza vipaji vya watoto. Kuna swala la viwanja kama mnavyoona, kuna viwanja vya football, basketball na neti na kadhalika kwa ajili ya kuendeleza michezo. Akademiki na mambo mengi, lakini cha awali tutaanza na mpira wa football kwa wanaume, lakini kuna wanawake, kuna timu za wanawake, na hivi ninavyokuambia pia katika viwanja kuna timu inaendelea wanawake, wapo si chini ya watu 27 wanaendelea, lakini kutakuwa na krimu ya watoto wadogo wadogo kuanzia miaka 7, 8, 10, 12, 15, 16 mpaka under 20 pia watakuwepo na wapo wanaendelea. Ni swala moja zuri na la kumshukuru sana. Cha kwanza wana Korogwe, wadau wa Korogwe, siasa, watu wote wanaohusu watu wa Korogwe. Cha kitu kikubwa nipende kusema kwanza ni fursa pekee tumeletewa na Bwana Abdul Msofe. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ni kumuunga mkono. Tuondoe tofauti, hichi ni kitu cha watu wa Korogwe, tumeletewa fursa hii kwa mara ya kwanza. Mimi naweza nikasema mara ya kwanza kwa sababu tumezunguka sana Korogwe na uzoefu sana katika mambo ya miradi, katika michezo. Bado hajatokea mtu wiki ambaye ameweza kufanya kama Abdul. Kweli alitokea watu wakina Shapu, lakini huyu kaja kitofauti sana. Kwa watu wa Korogwe tuweze kumuunga mkono Abdul. Kuna mambo mengi sana, kimfano kaja kubadilisha maji kama mnavyokuja mtayaona, lakini pamoja na hivyo kuna vitu vingi. Sasa hivi tunategemea kwa muda mchache unaokuja kuna watu watakuja kupaki magari kwa ajili ya kuuza samaki, kuja kuchukua samaki, kuja kuchukua nyanya, kuchukua matikiti. Kuna kama unavyoona katika mazingira ya shamba kila kitu kipo. Kuna ufugaji mdogo mdogo. Kwa mimi ninachotaka kusema watu wa Korogwe tumuunge mkono ili tuone matunda haya tuweze kuyapata.
Jina langu naitwa Shabani Mohamed Shefundi, ni mwenyekiti wa kitongoji hapa kwa Kiliga, kijiji cha Kwamsala, kata ya Kwamatuku. Kwa kweli tunashukuru kwa kumpata Bwana Abduli ambaye ni mwekezaji eneo letu la kwa Kiliga ambaye ni kijiji cha Kwamsala, kata ya Kwamatuku, wilaya Handeni. Ametuwekea maji ambayo hayawezi kupatikana kwa mazingira haya. Tumekaa miaka zaidi ya, kwa mimi nimekaa zaidi ya miaka 30 kuendelea kuanzia nilipokuja hapa, lakini hatukupata maji kama haya. Labda utayapata Dar es Salaam, Tanga, kwenye maduka, lakini kwa hapa kwetu tumepata maji ambayo ni maji safi na hatukutegemea kama tungeweza kupata maji kama haya. Kwa kweli tunamshukuru Bwana Abduli kwa uwekezaji wake kwa kutuletea maji katika wilaya yetu ya Handeni, kata ya Kwamatuku, kijiji cha Kwamsala, kitongoji cha Kwakiliga. Tunamshukuru na tunamwombea Mungu azidi kumwendeleza mazingira haya ili aweze kufanikiwa na mambo mengine zaidi ya haya. Lakini kwa maji tunashukuru kwa kweli tumefanikiwa.
Jina naitwa Lamia Yahaya Idi Mkuhili, ni mchezaji na ni mfanyakazi wa Bwana Msofe, ni mchezaji nachezea timu ya Tanzanite, ni mzaliwa wa hapa hapa kwa Malaa, ni mwenyeji wa hapa, twafahamu mazingira ya hapa na prosesi za michezo tumeshaanza, na kiwanja pia tuna prosesi nacho kujenga maeneo ya hapa hapa, pamoja na timu pia iko. Nashukuru kwa kuongea kama mchezaji. Kikubwa waje na walete vijana waje wapate elimu. Mpira ni ajira, mpira ni kazi kama kazi nyingine. Waje wapate elimu vijana, na hapa patajengwa mpaka madarasa. Waje watoto waje wasome, vijana waje wasome na wasomee michezo, waje wacheze. Ajira zipo nyingi, waje wakija watapata ajira.